Ehe. Unaita nini?
Hii inaitwa emoji.
Ehe.
Eh, sana sana wewe huzipata kwa WhatsApp, kwenye wanakuwa kwa social media kuchat huko.
Alafu inapatikana? Ehe.
Zinatumikanga kuchat kama ukitaka kuonyesha msee venye feeling yako, unaona kama hapa mtu kafurahia eh.
Oh, ni kama mtu?
Eh, ni uso ya mtu.
Eh, naona.
Eh, kamekuangalia na macho za upendo.
Anaangalia na macho ya upendo.
Eh, sasa ni vitu zinatumikanga kusend message.
Ehe. Okay.
Eh,
So sasa kama hiyo ina send message ya furaha.
furaha na upendo.
Ehe.
Umefurahia juu na upendo.
Okay.
Eh,
Na sasa imebakisha nini?
tumebakisha tu kuweka hizi macho za upendo tu.
Oh, hizo macho za upendo.
Eh,
Ndio ikamilike.
ndio ikamilike.
Ah, good.
Mm.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote pale ulipo katika nchi yetu ya Kenya na wale watu ambao wako kule katika nchi za ng'ambo kule diaspora. Jina langu naitwa Joel Barton na kipindi hiki kama vile huwa ninavyokuambia huwa nakuletea watu tofauti tofauti, na leo nimetembea katika shughuli zangu za hapa na pale na nikakutana na vijana ambao wanafanya kazi yao katika kipindi hiki cha Wira ni Wira, na ninatumai unaona ya kwamba ile kazi inayofanyika hapa, na nikaona ni vyema tukaweze kuongea pamoja na wao na ili wakaweze kutuelezea na kukuongelesha wewe ambaye unatazama kipindi cha Wira ni Wira wakati huu. Na kwa hiyo nataka nikaweze kumleta mgeni wangu mchana wa leo, lakini kabla ya hapo ningependa nikaweze kukupea namba yetu ya ujumbe mfupi, nao ni 072148922, 072148922. Unaweza wasiliana nasi na tutashukuru na tutafurahia. Vile vile unaweza tupata katika social media zetu ya kwamba kule Facebook ni Mwaminifu TV na Instagram ni Mwaminifu Television, na vile vile unaweza ukaingia kule kwa YouTube na ukasubscribe Mwaminifu Television YouTube channel, na tutashukuru kwa sababu ya jambo hilo. Karibu sana, na ili tukaweze kumjua mgeni wetu mchana wa leo na tukaweze kujua ile kazi anayoifanya mahali hapa, na vile vile tukaweze kujua anaitwa nani. Peter, sasa karibu katika studio zetu za Mwaminifu Television, na mgeni wetu Peter amefurahia kwa sababu tumemtembelea na tumempata off guard.
Yes.
Hakuwa anatarajia tuje, lakini tumempata off guard na ndio maana yake amefurahia. Peter, hii ni nini?
Yes. Hii inaitwa emoji.
Inaitwa emoji.
Eh,
Emoji ni Kizungu ama ni Kiswahili?
emoji ni kizungu.
Ni Kizungu.
Eh, inamaanisha ni uso zenye hutengenezwa sana sana huwa zinatumika kwa WhatsApp kwa kupass mazungumzo.
Inamaanisha nini? Ehe. So ni kitu kenye kinaleta communication.
Eh, ni ya kucommunicate.
Ni kitu kinaashiria jambo fulani.
Eh, ama ujumbe fulani.
Na sasa unatengenezaga tu hii ama kuna zingine?
Kwa emoji kuna kuanga na type nyingi za emoji za kuonyesha expression venye wewe unahisi moyoni.
Okay. Okay.
Instead ya kuandika chenye unahisi, unaweza tuma au kapicha kuonyesha mtu chenye anaelewa chenye unahisi.
Ehe. Oh, mtu akikaona anaelewa kile kitu una feel.
Eh.
Kwa hivyo kama umempenda utatuma kapicha kakumuonyesha.
So kama umempenda unaweza tuma kauso kama haka kenye kanaonyesha venye wewe unahisi.
Ehe. So sasa haka, mpenzi mtazamaji, haka kanaonyesha upendo ama kamefurahia.
Eh, upendo. Umefurahia juu ya upendo wenye unahisi.
So sasa hii akiona anajua kwamba mambo yako sawa.
Eh, mambo yako sawa.
So ni signs za communication.
Eh, ni ya communication.
Sasa turudi pande nyingine, Peter.
Mhm.
Ni nini kilikusababisha wewe kuingia katika idara hii ya mambo haya?
Ah, cha kwanza naweza sema ni cha kwanza naweza sema ni upendo na urembo wenyewe unaona hiyo kitu inatokea nayo.
Ni nini kilikuvutia? So ulipenda.
Eh, ni upendo kwanza.
Ni kitu unafanya kwa roho yako,
Eh, ni kitu unafanya juu unapenda.
unapenda.
Eh.
So na wakati mwingi tunaona kuna watu wamebarikiwa na talent fulani fulani.
Mhm.
Na sasa sijui kama ukiwa mdogo ulikuwa maybe vile tunakuwa tukiwa kule wadogo, nasikia nikitaka kuwa mkubwa, nataka niwe kitu fulani.
Mm. Mm.
Sijui kama ndio ilikuwa maono yako ama hii ni kitu ambayo ulikaa baadaye ikakupata juu kwa juu.
Ah, hii ni kitu ilinipata, haikuwa ati maono ya utotoni.
Okay.
Juu vitu nyingi hutupata after ushakuwa mzima.
Ushakuwa mzima.
Eh, yale utotoni inakuanga tu ni tunaweza ita na kizungu inaitwa ambitions.
Ile utotoni inapotea. So inafika mahali unawachana nayo.
Eh, unaachana tu nayo.
Sasa unachukua ile yako sasa.
Eh,
Hii kitu inachukua muda gani kuisha?
Hii kitu ukiwa
Kwa sababu sasa hapa naona umetengeneza ni mdomo, huu ni mdomo na huu ni ulimi, na hii ni nini?
kabisa. Kabisa. Hiyo ni meno.
Hii ni meno. Sasa bado macho ndio ikamilike.
Bado macho. Ndio ikamilike.
Hii kitu sasa ulianza lini kwa mfano?
Kama miaka 2 iliyopita hivyo.
Ndio ulianza kusoma,
Na kuifanya sasa.
kuifanya. So ulienda ukaisoma, ukafundishwa na mtu na ukaielewa, na sasa ukaichukua sasa ndio kazi yako na unaifanya kwa roho ya kupenda.
Ukaelewa, then tukaanza kufanya sasa.
Sasa hii kitu kama hii moja inachukua muda gani kuisha kwa mfano?
Ukiwa na uzoefu na kuchukua muda kama tuseme dakika kama ikienda sana risali moja ukiwa na uzoefu.
Yaani umeketi tu hapa. Sasa hii umeprepare hii kitu.
Risali moja kutoka
Sasa uketi na uzi mstari zima.
risali zima.
Unakaa hapa ukiishona.
Kuanzia mwanzo kabisa, kuanzia kutayarisha kila kitu mpaka mwisho.
Aha. Okay. Na inaleta mapato.
Inaleta mapato, siwezi sema ati haileti mapato.
So huwezi ukajuta kwa nini unaifanya.
Huwezi.
Na maybe kuna challenges zenye unapitia ukifanya hizi kazi zako za hizi za emoji. Maybe kuna changamoto zipi ambazo huwa unapatana nazo?
Changamoto kazini mara nyingi kazi kosangi changamoto.
Kuna kosekana kazi.
Unaweza kosa umetengeneza vitu, mara biashara imeenda chini, unaona, unakuta saa zingine hakuna, unaweza ita aje, biashara idu vizuri sana.
Ehe. Ehe. Iko chini.
Iko chini kabisa.
Hakuna pesa kwa mfano.
Hakuna.
Sasa inakuwa hakuna pesa
Lakini bado unaendelea kuifanya.
kuifanya. Kwa sababu sasa
Juu uzuri tena inakuta kitu chenye unafanya si kitu inaharibika.
inakupea motisha na kuendelea kuifanya na inakuwa iko sawa.
Inakuwa iko tu sawa.
Na maybe kuna mtu amekuja akachukua na akakosa kulipa.
Hapana.
Kupei kutoa deni.
Hakuna. Adeni wanasemanga ni adui ya biashara.
Ni ya biashara, kwa hivyo ni cash, tuachane.
Kabisa.
Unikuja na pesa unipatie na mimi nibebe.
Hivyo ndio kunaendanga.
Sasa kama hii kisha unauza kwa pesa ngapi? Ama inalingana na vile mteja alivyo na venye ambavyo atakuja.
Hii ya kuna zingine si ufanye huwa inalingana, lakini sana sana kwa hii yenye nafanya ndio tu inakuanga na bei yenye imewekwa ikiwa fixed.
Okay. Aha. Ya hii imewekwa fixed. Aha.
Juu hii ndio the cheapest piece tunakuanga nayo.
Okay.
Yaani ndio ile piece tunakuanga nayo ya gharama ya chini kabisa.
Hii sasa. Na sasa hiyo ya gharama ya chini maybe mtazamaji akitaka.
Hii inakuanga 500.
Haya. Hiyo ndio gharama ya chini.
Hiyo ndio ya chini kabisa.
Na zinaenda vizuri. Na zinafanya vizuri. Sasa ile kitu ningetaka ufanye Peter, niangalie hii kamera.
Zinafanya vizuri.
Uambie mtazamaji mahali anaweza akakupata na vile ambavyo mnaweza mkasaidiana, na maybe sijui kama mtu akitaka kumfundisha unaweza kumfundisha.
Oi. Ah. Eh. Mara na pesa.
Unajua siku hizi vijana wanakaa mtaani wanasema hakuna pesa.
Ukweli kabisa.
Na wajua hasa wanasema hakuna kazi na kazi ziko nyingi.
Sawa.
Ni kazi ziko kabisa.
Eh.
Ni vile saa ingine wanakuwa ni wavivu. So nilikuwa nataka uongeleshe mtazamaji na umwambie mahali anaweza akakupata, alafu baadaye umpatie namba yako ya simu ili akaweze kukufuata na akaweze kukuelewa, na mimi mteja akitaka kujua hapa ni wapi na unafanyia kazi yako maeneo gani, ili asiwe na shida ya kuja kukutafuta.
Haya, sasa. Oh iya, nimejaribu kupiga. Aretawa aretawa. Aretawa. Aretawa.
So angalia hii kamera, mwambie mtazamaji mahali huko, mpatie namba zako za simu, alafu ninajua akiona atakupigia na najua utamtengenezea kazi vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Karibu, mpatie namba za simu na maybe kwa social media, maybe Facebook ama mahali picha zako zinaweza wakazifuata wakazielewa. Sasa waongee na wao. Nafasi hiyo nimekupea sasa.
Sasa asante.
Yes.
Sasa tuanze na mahali tunakuanga. Kikazi huwa tunafanyia mahali kunaitwa Mwihoko kwa Jeshi. Mwihoko kwa Jeshi iko ukifika Githurai 45 unaingiza tu unaingia Mwihoko. Kazi tunakuanga kwa kazi kwa wiki nzima kuanzia Monday mpaka Saturday. Then unaweza tupata kupitia kwa namba zetu za simu 07 17 20 37 57, ama kwenye wako katika mitandao ya social media unaweza tupata kupitia handle yetu ya IG, Instagram, hiyo ni ace_arts_Kenya.
S_
Arts Kenya.
Kenya. So mpenzi mtazamaji akikuhitaji anaweza akakupata.
Yeye anaweza nipata kwa nambari ya simu sana sana. Na akitupigia tutaongea. Nambari hiyo inakuanga saa zote iko on.
Mrudilio namba ndio.
Namba inakuanga 07 17 20 37 57.
Ehe. 57.
Yes.
Sijui kama naweza nikapata picha ya sample ingine ambayo umetengeneza. Naona hapa kuna mpenzi mtazamaji, naona kuna vitu ambazo Peter ametengeneza. Natumai ukiangalia unaziona. Natumai ukiangalia unaziona. Hii ni ile kazi ambayo Peter anaifanya. Naona hii ni msalaba hii ambayo imeandikwa Jesus.
Hiyo ni msalaba ambayo iko na jina.
Ama imeandikwa nini?
Imeandikwa hivyo.
Imeandikwa Jesus. Na hii na lakini sasa hii bei yake ni tofauti.
Hiyo bei ni tofauti.
Si kama hiyo ya emoji.
Saa kwa hizi kubwa bei inakuanga venye tutaongea, tutasikizana, tutaelewana.
Oh, venye mtaelewana na mteja. Oh, ni vyema. Na naona kuna ingine hapa. Aha, kumbe ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Ah, kumbe mpenzi mtazamaji, unaona ile kazi kijana huyu anaendelea kuifanya na anaifanya kwa ustadi na anaifanya kwa roho ya kupenda. Hii nayo ni hii ni
Hiyo ni sign inaitangwa yin and yang.
kwani ni ya Kichina?
Ni ya kutoka hizo side za Asia.
Oh, so hizi ndizo sasa zile kazi ambazo Peter anafanya, na ninatumai amekupea namba zako za simu. Hapa naona kuna mrembo.
Kuna nyingi sana, kuna saa itakusaidia.
Hebu hii ni saa. Hii ni saa nayo bei yake bado ni tofauti.
Sasa.
Nipe huu mrembo, nipe tu huu mrembo.
Oh, ni kwa mrembo.
Nipatie tu huu mrembo. Huyu acha nione. Sasa huyu Peter, huyu anaashiria nini?
Huyo anaashiria
Mpenzi mtazamaji, kuna mrembo hapa. Na sijui Peter anamaanisha nini kutengeneza huu mrembo. Huyu anamaanisha nini?
huyo anamaanisha ni ati ya Kiafrika, tunaweza sema ni African mother.
Oh, kwa hivyo ni mwanamke wa Kiafrika.
Ni mwanamke wa Kiafrika, ni mama wa Kiafrika.
Ehe. Ndio sasa ukamweka ili sasa Mwafrika
Inaashiria ile upendo wa mama wa Kiafrika.
wa Kiafrika.
Juani ukatazama venye amevaa, hao ni watu wetu wa Kiafrika.
Ehe. Oh, venye amevaa ni wazazi wetu. Na ziko nyingi. Huyu naye ni kipepeo.
Yule ni kipepeo ambaye anakuja kio pia na saa.
Huyu naye ni kipepeo. Oh, anakuja na saa. Nayo bei yake ni oho. Haina shida. Haina shida. Bei yake ni inaendelea kulingana na vile sasa mtaelewana na customer.
Exactly.
Mpenzi mtazamaji, tutafika hapo kwa sasa. Natumai umeona ile kazi Peter anaifanya, na ukimhitaji ninajua kwamba umejua mahali pa kumpata. Na kwa hiyo sijaenda mahali, mimi niko tu hapa nitengeneze yangu ndio niende nayo. Namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0721 480 922. Kule kwa YouTube channel subscribe Mwaminifu Television.
Hii ni Wira ni Wira Show ndani ya Mwaminifu Television na Joel Barton. Siende mbali.